إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون, ndugu zangu katika imani, ndugu wasikilizaji wa kipindi chetu pendwa cha Fadhila za Ijumaa katika redio yetu pendwa ya TBC FM Arusha. Kama alivyotangulia kusema mtangazaji wetu kwamba leo tutazungumzia kujitathmini, muhasabatu nafsi, yani kujitathmini. Mtu anatakiwa ajitathmini kama alivyotangulia kusema mtangazaji wetu kwamba tuko mwisho wa mwaka. Mtu anatakiwa kujitathmini ndani ya mwaka wa 2024 ni mambo gani ambayo ameyafanya ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo huenda kwa kupitia mambo hayo yawezekana ikawa ni sababu ya yeye kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Muislamu unatakiwa kujifanyia tathmini kwa hakika ndani ya mwaka mzima, ili sasa uweze kujipanga katika mwaka ujao, uweke malengo kwamba katika mwaka huu yawezekana kulikuwa kuna mapungufu, basi mapungufu hayo uyarekebishe katika mwaka wa 2025. Kwa hiyo kujifanyia tathmini ni kitu cha msingi sana na ni kitu cha muhimu sana. Mtu ajifanyie tathmini kuhusiana na upande wa dini yake, ajifanyie tathmini ni mambo gani ambayo ameyafanya ambayo huenda ikawa ni sababu ya kuingia katika pepo ya Allah. Lakini vile vile si vibaya kujifanyia tathmini katika maendeleo ya kidunia, kwamba ndani ya mwaka huu wa 2024 ni jambo gani la kimaendeleo ambalo nimelifanya, au ni kitu gani ambacho nimekifanya, au kuna faida gani ambayo nimeipata katika biashara yangu ambayo ninaifanya. Kwa hiyo lazima ujitathmini ili uweze kuweka malengo katika mwaka wa 2025 kwamba ni mambo gani ya kimaendeleo ambayo umeyapanga kuyafanya katika mwaka huu ambao unakuja. Kama mtu amenunua kiwanja basi atapanga kujenga. Kama mtu alianza kujenga basi anapanga kumalizia. Kwa hiyo mtu kujitathmini na kujichunguza na kujihesabu ni swala la msingi sana katika maendeleo yako ya mwaka mzima. Usipofanya namna hiyo, yawezekana hautoona kwamba umesogea mbele au umerudi nyuma. Lakini ukijifanyia tathmini, kwa hakika utaangalia na utaona kwamba kama kuna sehemu umerudi nyuma katika mwaka wa 2025 utarekebisha ili usiendelee kurudi nyuma. Tunachokitaka ni mtu kuendelea mbele ili aweze kuiweka familia yake katika mazingira mazuri, lakini pia aweze kuiweka jamii katika mazingira mazuri. Lakini pia kama ni kiongozi, naye pia anajitathmini katika maeneo yake kwamba maeneo yangu maendeleo yakoje, nimewaongoza watu mpaka hapa, ni kitu gani ambacho kimefanyika na ni kitu gani ambacho bado ili kiweze kufanyika katika mwaka wa 2025. Lakini pia kwa upande wa wafanyakazi, mfanyakazi anatakiwa ajitathmini namna alivyofanya kazi ndani ya mwaka mzima. Alikutana na changamoto gani, akazitatuaje, na anajipanga vipi katika mwaka wa 2025 ili asiweze tena kupata changamoto ambazo alizipata katika mwaka wa 2024. Kwa hiyo tathmini ni swala la msingi sana, mtu anatakiwa awe ni mwenye kujifanyia tathmini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, enyi ambao mmeamini mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, na nafsi iangalie ilichokitanguliza kwa ajili ya kesho. Imetanguliza nini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambacho kitu hicho ambacho amekitanguliza huenda ikawa ni sababu ya yeye kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, huenda ikawa ni sababu ya kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqullaha, na mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi kwa yale ambayo mnayafanya. Hiyo ni Suratul Hashri aya ya 18. Kwa hiyo Muislamu unatakiwa kujifanyia tathmini na kuangalia na kuichunguza nafsi yako imetanguliza nini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Shaddadi ibn Ausi radhiyallahu anhu, Shaddadi anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, alkayisu ay alaqilu, mtu mwenye akili, mandana nafsahu ay hasabaha, mtu mwenye akili ni yule ambaye anaitathmini nafsi yake, wa amila lima ba'da almauti, na akafanya matendo yatakayomsaidia baada ya kufa. Huyu ndiyo mtu mwenye akili, huyu ndiyo mtu mwerevu, huyu ndiyo mtu mjanja. Mtu mjanja ni yule ambaye anaihesabu na kuikagua nafsi yake kila siku kwamba imefanya nini, imepatia wapi na imekosea wapi. Huyu ndio mtu mjanja, huyu ndio mtu mwenye akili. Lakini pia akafanya mambo ambayo yatamsaidia baada ya kufa. Kuna amal, kuna matendo ambayo yatamsaidia mtu baada ya kuondoka katika ulimwengu huu. Muislamu anatakiwa kuyachunguza mambo hayo na kuyaangalia mambo hayo na kuyafanya na kuyatekeleza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili aweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mambo hayo yaweze kumsaidia atakapokuwa ameondoka katika ulimwengu huu. Hakuna kitu kitakachomsaidia mwanadamu, hakuna kitu kitakachomsaidia mwanadamu ikiwa atakuwa hajafanya mambo ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maandalizi ni hapa duniani. Ili sasa uweze kukaa katika mazingira mazuri, unatakiwa kuihesabu nafsi yako, lakini pia ukatenda yatakayokusaidia baada ya kuondoka katika ulimwengu huu. Walajizu man atba'a nafsahu hawaha, na mtu mwenye kushindwa, na mtu ambaye hana akili nzuri au hatumii vizuri akili zake, man atba'a nafsahu hawaha ni yule ambaye anaifuatishia nafsi yake matamanio yake, watamanna ala Allahi al-amani, na akatamani kwenda kupata malipo mazuri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akatamani kwenda kupata thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye anafanya maovu, yeye anafanya mabaya, yeye anafanya madhambi, lakini anataraji na anatamani kwenda kupata mazuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rawahu at-Tirmidhi. Yani yeye afanye mabaya, yeye amwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakati huo huo anatamani kwenda kulipwa thawabu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli huyu mtu atakuwa ni ajiz. Kwa kweli mtu huyu atakuwa ni mwenye kushindwa. Kwa kweli mtu huyu atakuwa akili zake haziko sawa sawa. Ni sawa sawa na mtu ambaye amepewa kazi na bosi ya kufanya imani ya kuuza duka, kwamba bwana, duka langu hili hapa na bidhaa hizi hapa utauza, na mwisho wa mwezi nitakupatia mshahara. Yeye badala ya kuuza akawa amekaa tu, hafanyi biashara, hauzi, watu wanakuja, wateja wanakuja, anawaangalia, au wakati mwingine awafukuze na wateja kabisa waondoke, anawajibu vibaya, anawatukana wateja. Mwisho wa mwezi unafika, hajauza na hajafanya kazi yoyote, alafu amwambie bosi kwamba nipe mshahara. Bila shaka bosi huyu hawezi kumlipa. Na ndivyo ilivyo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama haujafanya mema hautolipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama haujafanya yaliyokuwa mazuri, hakuna mazuri utakayoyapata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili uweze kuyapata yaliyokuwa mazuri, ni wewe kujitahidi kuyafanya yaliyokuwa mazuri katika ulimwengu huu. Ndugu zangu katika imani, ndugu wasikilizaji wa TBC FM Arusha, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akiwaambia Waislamu mara kwa mara, anawaambia hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla ya kwenda kuhesabiwa, zifanyeni tathmini nafsi zenu kabla ya kwenda kufanyiwa tathmini na Allah subhanahu wa ta'ala. Wazinu a'malakum qabla an tuzana alaykum, na yapimeni matendo yenu kabla ya kwenda kupimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Muislamu unatakiwa kujitathmini na kujiangalia na kujikagua Ikiwezekana kila siku, ikiwezekana kila wiki, ikiwezekana kila mwezi, lakini pia kila mwaka jifanyie tathmini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mambo gani ambayo umeyafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yatakayokuingiza katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa tujifanyie tathmini kabla ya kwenda kufanyiwa tathmini na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujihesabu kabla ya kwenda kuhesabiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuyapime matendo yetu kabla ya kwenda kupimiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe mmoja anasema, ambaye anaitwa Al-Fudhailu ibn Iyadh. Fudhail anasema, man hasaba nafsahu qabla an yuhasaba, yeyote ambaye anajifanyia tathmini kabla ya kwenda kufanyiwa tathmini na Allah Subhanahu wa Ta'ala, khaffa fil qiyamati hisabuhu, hesabu yake itakuwa ni nyepesi sana siku ya Kiyama. Tunafahamu kwamba siku ya Kiyama kutakuwa kuna hesabu, watu watahesabiwa, watu watafanyiwa tathmini kwa yale ambayo walikuwa wanayafanya katika ulimwengu huu. Sasa yule ambaye alikuwa na tabia ya kujifanyia tathmini, yeye hesabu yake itakuwa ni rahisi sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye mahesabu yake na tathmini yake itakuwa ni nyepesi sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wahadhara anis suali jawabuhu, na pale atakapoulizwa maswali na Allah au atakapoulizwa maswali kaburini, maswali yake atayajibu kiurahisi, na majibu yake yatamhudhuria, na majibu yake yatakuwa yenye kuja, na atajibu majibu yake vizuri kabisa. Kitakachomsaidia mtu kujibu maswali yake vizuri ni nini? Ni kujifanyia tathmini. Mtu ambaye ana tabia ya kujifanyia tathmini, kuna faida kuu mbili. Faida ya kwanza, hesabu yake itakuwa ni rahisi sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini faida ya pili, majibu yatakuwa yanakuja kwa haraka pale atakapoulizwa, iwe ni kaburini au mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakapoulizwa majawabu yanakuja menyewe, kwa sababu mtu huyu alikuwa na tabia ya kujifanyia tathmini. Waqala al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, na Hasan al-Basri anasema, inna al-abda la yazalu bikhairin ma kana lahu wa'idhun min nafsihi, mja hataacha kuwa katika kheri muda wa kuwa mja huyu ana tabia ya kujipa mawaidha yeye mwenyewe. Anaipa mawaidha nafsi yake, anaieleza nafsi yake, anaikanya nafsi yake, anaielekeza katika kheri nafsi yake, kwamba nafsi yangu kuwa ni mwenye kuswali, nafsi yangu kuwa ni mwenye kutoa sadaka, nafsi yangu kuwa ni mwenye kufunga, nafsi yangu kuwa ni mwepesi katika kheri. Anaipa mawaidha nafsi yake. Mtu huyo hatoacha kuwa ndani ya kheri. Wa kanat almuhasabatu min himmatihi, na kujifanyia tathmini likawa ndio jambo lake la muhimu kabisa ambalo ameliweka. Mtu huyu atakuwa ndani ya kheri. Mtu ambaye anajipa mawaidha yeye mwenyewe, mtu ambaye anajifanyia muhasaba, anajifanyia tathmini yeye mwenyewe, mtu huyu atakuwa yuko ndani ya kheri. Waqala aidan Hasan al-Basri, pia akasema katika sehemu nyingine, almu'minu qawamu ala nafsihi, mu'mini ambaye anaisimamia vizuri na kuielekeza vizuri nafsi yake, yuhasibu nafsahu lillah, anaifanyia muhasaba nafsi yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaifanyia tathmini nafsi yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innama khaffa alhisabu yawma alqiyama, na hakika si vinginevyo hesabu itakuwa ni nyepesi siku ya Kiyama, ala qaumin hasabu anfusahum, kwa watu ambao walizihesabu nafsi zao, kwa watu ambao walizifanyia tathmini nafsi zao, fi dunia, katika dunia. Watu hawa na mahesabu yao yatakwenda vizuri na mahesabu yao yatakuwa ni mepesi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kisha akasema, wa innama shaqqa alhisabu ala qaumin akhadhu hadha al-amra min ghairi muhasaba, na vile vile mahesabu yatakuwa ni magumu na mazito kwa watu ambao walipuzia jambo hili, kwa watu ambao hawakuwa ni wenye kuzifanyia tathmini nafsi zao, wakawa ni wenye kuishi tu hawazifanyii tathmini nafsi zao. Hawa watu siku ya Kiyama hesabu yao itakuwa ni ngumu kupita maelezo. Ndugu zangu katika imani, ndugu wasikilizaji wa TBC FM Arusha, salafi moja, shekhe moja ambaye anaitwa Maimuna ibn Maharani Anasema la yakunu al-abdu min almuttaqina, hatokuwa mja ni katika wachamungu, wachamungu ambao wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mja hatokuwa ni katika wachamungu ambao wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatta yuhasiba nafsahu, mpaka awe ni mwenye kuifanyia tathmini nafsi yake, ashadda min muhasabati sharikihi, zaidi kuliko anavyomfanyia tathmini rafiki yake. Mtu anaweza akakaa akawa anamfanyia tathmini na kumhesabia mwenzake makosa kwamba fulani yuko hivi, fulani ana hili, fulani ametoka hapa, fulani kafanya jambo fulani. Mtu ambaye ana sifa ya uchamungu, yeye anaifanyia tathmini nafsi yake zaidi kuliko anavyomfanyia tathmini rafiki yake. Kwa ndugu zangu katika imani, ili tuwe ni wachamungu na ili tuwe ni wenye kufanya muhasaba kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuzingatie mambo hayo ili tuweze kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mambo ambayo ni ya muhimu kabisa kujifanyia tathmini, mambo ya msingi kabisa mtu kujichunguza, mambo ya msingi kabisa mtu kuyaangalia mambo hayo katika nafsi yake. Kwanza, muhasabatu nafsi ala alfaraid, mtu anatakiwa kujifanyia tathmini kwa upande wa ibada za faradhi. Kama ni swala, ukoje kwa upande wa swala? Unasimamisha swala tano, swala zote unazisimamisha? Hakuna Muislamu asiyefahamu uwajibu wa kuswali swala tano. Waislamu wote wameafikiana kwamba Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kuswali swala tano. Wote tumeafikiana hivyo. Je, wewe Muislamu, swala tano zipo? Swala tano unazisimamisha? Ndani ya mwaka huu mzima wa 2024, hivi swala za faradhi zimekwenda vizuri? Ichunguze na ikague nafsi yako katika upande huo, na kama kuna mapungufu basi anza kufanya marekebisho, anza kurejea na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili utakapoanza mwaka wa 2025 weka azma kwamba hautopoteza tena ibada za faradhi, hautopoteza swala za faradhi. Lakini pia mtu ajiangalie kwa upande wa funga za faradhi, amezifunga ipasavyo. Mwezi wa Ramadhani katika mwaka wa 2024 alifunga funga ya faradhi, alifunga mwezi wa Ramadhani. Lakini vile vile aangalie kwa upande wa hija, ana uwezo je, amekwenda hija kutekeleza ibada ya hija kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo ibada za faradhi ziko nyingi sana, angalia na jikague, je, kwa upande huo wewe ukoje? Lakini miongoni mwa mambo ambayo unatakiwa kujifanyia muhasaba ni muhasabatu nafsi ala nawafil. Jifanyie tathmini kwa upande wa ibada za suna. Kama ni swala za suna, je, unajitahidi katika kuswali swala za suna, swala za kabla ya swala, swala za baada ya swala, swala za usiku, zile suna je, unaziswali ambazo zimeelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Jichunguze ndani ya mwaka huu wa 2024 umejitahidi vipi kwa upande wa kuswali swala za suna. Lakini vile vile jichunguze kwa upande wa kufunga funga za suna. Kufunga suna za siku ya Alhamisi, kufunga suna za siku ya Jumatatu, kufunga suna za masiku meupe, kufunga suna funga ya Daudi, unafunga siku moja anafungua siku moja. Je, funga za suna kama hizo nafsi yako ikoje katika mwaka mzima wa 2024? Umejitahidi vipi kwa upande huo? Lakini vile vile jichunguze kwa upande wa utoaji, kutoa sadaka. Kutoa sadaka ni suna. Je, jichunguze wewe katika mwaka mzima utoaji wako ukoje? Kuna mtu ambaye amejiwekea utaratibu wake, kila siku ya Ijumaa anatoa chochote ambacho amejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anapopatikana mtu ambaye ni mwenye kuhitajia pia anamsaidia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa jichunguze kwa upande huo wa utoaji, ukoje? Unatoa sadaka au hautoi sadaka? Kama ulikuwa hautoi, basi unatakiwa uweke azma katika mwaka huu unaokuja kuwa ni mtu mwenye kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile mtu anatakiwa kujifanyia muhasaba Katika mambo ya haramu, katika mambo yaliyokatazwa. Je, amefanya maasi ya mangapi? Je, amefanya madhambi mangapi? Amefanya makosa mangapi? Ima makosa ya kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala au makosa ya kumkosea mwanadamu mwenzake. Unatakiwa ujifanyie muhasaba ili ujue kwamba nimekosea wapi, na unapofanya namna hiyo inakuwa ni rahisi wewe kurejea na kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ifanyie muhasaba nafsi yako kwa upande wa Qur'an. Ndani ya mwaka wa 2024 umehifadhi aya ngapi? Umejifunza aya ngapi? Umejifunza sura ngapi ukajua tafsiri yake? Ichunguze nafsi yako kwa upande wa Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iangalie nafsi yako imehifadhi kiasi gani katika Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya mwaka mzima umehifadhi Qur'ani kiasi gani? Umesoma Qur'ani kiasi gani? Umejua tafsiri ya Qur'ani kiasi gani? Jifanyie muhasaba, kaa ichunguze nafsi yako, ili sasa kama kuna mapungufu ndani ya mwaka wa 2025 uyarekebishe mapungufu hayo. Kuna kitu kinaitwa asbabu tuinu almuslimi ala muhasabati nafsi, mambo ambayo yanamsaidia Muislamu kuwa ni mwenye kuihesabu nafsi yake, kuwa ni mwenye kuifanyia tathmini nafsi yake. Kuna mtu ambaye utakuta kwamba hana mpango wa haya wala hakusudii kuifanyia tathmini nafsi yake. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo ukiyafanya, ukidumu nayo, mambo hayo yatakusaidia na utakuwa ni mwenye kuifanyia tathmini nafsi. Ya kwanza kabisa ni suhbatul akhyari, ni kusuhubiana na watu wema, kufuatana na watu wema. Alladhina yuhasibuna anfusahum, watu ambao wao wana tabia ya kujifanyia tathmini wao wenyewe. Unapofuatana na watu hawa, unapokaa na watu hawa, unapotembea na watu hawa, bila shaka na wewe unaweza ukabadilika na ukawa ni mwenye kujifanyia tathmini nafsi yako, na ukagundua kwamba wapi na mapungufu na wapi nafanya vizuri ili niweze kuongeza bidii. Utafanya hivyo endapo utakuwa unasuhubiana na watu wema. Kwa jambo la kwanza ambalo litakusaidia ndugu Muislamu, jaribu kuwa na marafiki wema, wa marafiki ambao sio waovu, marafiki ambao wao wana tabia ya kujifanyia tathmini. Jambo la pili ambalo ukilifanya yawezekana nafsi yako ikarudi nyuma na ikawa ni yenye kujifanyia tathmini ni ziyaratul quburi wanadharu fi ahwali almauta alladhina la yastati'una muhasabata anfusihim, ni kutembelea makaburi. Jambo la pili ni kutembelea makaburi na kuangalia hali ya watu ambao wamelala makaburini, hali waliokuwa nazo. Mtu ambaye alikuwa anatembelea gari zuri lakini leo amelala katika kaburi. Mtu ambaye alikuwa anaishi katika nyumba nzuri lakini leo anaishi kwenye shimo la kaburi. Mtu ambaye alikuwa na pesa lakini leo anaishi katika maeneo kama hayo. Mtu ambaye alikuwa na cheo kikubwa lakini leo hawezi kufanya chochote, anaishi katika shimo la kaburi. Angalia hali kama hizo, na iko siku na wewe pia utakuwa katika hali hiyo. Hapo sasa ukifikia hapo, yawezekana nafsi yako hata kama ilikuwa ni ngumu, yawezekana ikarudi na ikaanza kujifanyia muhasaba. Kwa Muislamu unatakiwa una tabia ya kutembelea makaburi ili kuilainisha nafsi yako iweze kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo yatakusaidia katika kuifanyia tathmini nafsi ni hudhuru majalisi ilmi, ni kuhudhuria vikao vya kielimu. Kwa mfano hivi sasa umekaa unayasikiliza haya ambayo tunayaongea hapa katika redio yetu, umekaa unayasikiliza haya, yatakusaidia kuirudisha nafsi yako na nafsi yako kuwa ni yenye kumwogopa Mola wake. Hudhuru majalisi ilmi, kuhudhuria vikao vya kielimu. Ukisikia kuna mawaidha nenda, ukisikia kuna muhadhara nenda, ukisikia kuna darsa msikitini nenda, ukisikia kwamba kuna muhadhara fulani nenda, ukisikia kuna kipindi fulani redioni, kaa na utulie uweze kuyasikiliza ili yaweze kukusaidia nafsi yako iweze kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la nne, duaullah bi an yaj'alaka min ahli almuhasaba, ni kuwa na tabia ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie uwe ni miongoni mwa watu ambao wanajifanyia tathmini, Ya Allah, ijalie nafsi yangu, irekebishe nafsi yangu, ifanye nafsi yangu iwe ni yenye kufanya muhasaba, iwe ni yenye kujifanyia tathmini. Kwa sababu Allah ndiye ambaye ana uwezo wa kuzibadilisha nafsi hizi na nafsi zetu. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie awe ni miongoni mwa wale ambao wanajifanyia tathmini katika nafsi zao. Akhiran, mwisho, fawaidu muhasabati nafsi, faida na matunda ya kuifanyia muhasaba nafsi. Faida ya kwanza, al-ittila'u ala uyubi nafsi. Unapojifanyia tathmini utagundua aibu za nafsi, utagundua makosa ya nafsi, utagundua mapungufu ya nafsi. Sasa unapogundua makosa, unapogundua mapungufu, utayarekebisha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni faida miongoni mwa faida za kujifanyia muhasaba, za kujifanyia tathmini. Utaigundua nafsi yako, utaigundua ni wapi imekosea, utagundua ni wapi ina mapungufu ili uweze kurekebisha. Pili, dalilu ala alkhawfi min Allah wal istidadu lilqaihi. Hii inaonyesha ya kwamba miongoni mwa matunda yake inaonyesha kwamba mtu huyu ambaye anajifanyia muhasaba ana hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamwogopa Mola wake, na anapomwogopa Mola wake atafanya istidadi, atafanya maandalizi ya kwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mwenye kujifanyia muhasaba, kwa hakika mtu huyu atafanya maandalizi ya kwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwisho, tariqatu ila taubati li'annahu idha hasaba nafsahu adraka an-naqsi. Kujifanyia muhasaba, kujifanyia tathmini, hiyo ni njia ya kuelekea kwenye kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtu anapofahamu kosa lake baada ya kukaa akajifanyia tathmini, akagundua kwamba kuna makosa ameyafanya, itakuwa ni rahisi kwake yeye kutubia na kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kama ataona kuna mapungufu, basi mapungufu hayo atayarekebisha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ndugu wasikilizaji wa TBC FM Arusha, muhadhara wetu wa leo, mada yetu ya leo ilikuwa inazungumzia umuhimu wa kujifanyia tathmini, na tumechagua mada hii ni kwa sababu tuko mwishoni mwa mwaka, na ikiwa utakuwa na tabia ya kujifanyia tathmini, basi utaweka malengo ndani ya masiku haya machache yaliyobakia, utaweka malengo ya mwaka 2025, ni mambo gani ambayo utayafanya. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa muhadhara wetu. Basi nirudishe maiki kwa mtangazaji wetu ili tuweze kukaribisha maswali kwa wasikilizaji wetu.
Shukrani sana Sheikh Ally Athuman kwa mawaidha hayo mazuri. Yangu matumaini msikilizaji amepata kuelewa vyema kujitathmini. Wengi walishazoea kujitathmini.